Je, una marafiki wa kweli? Kama itakuchukua muda kufikiri, inawezekana huna. Si kila unayemuita rafiki ni rafiki yako. Wengine wapo kwenye maisha yako kwa sababu kuna kitu wanakipata kutoka kwako, na siku akikikosa wataondoka kwenye maisha yako. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha dalili 7 zinazoashiria si marafiki zako wa kweli, na ukishawagundua achana nao haraka sana kabla hawajakusaliti pamoja na kuyaweka maisha yako hatarini. Namba 1. Hawafurahii maendeleo yako. Hawa ni wale marafiki ambao hawataki uwazidi. Wanapenda kuona siku zote upo chini yao. Ukipata matatizo, wao kwao ni amani, na watajifanya kukutia moyo, ila ndani yao wanafurahia magumu yako. Siku utakayoamua kubadilisha maisha yako na kuanza kufanya mambo ya kimaendeleo, utawaona wanaacha kukuunga mkono. Wataanza kukushawishi ili uone hujafanya maamuzi sahihi. Lengo ni ili uache. Kwa nje unaweza ukawaona kama wanakupenda na hawataki upate hasara, ila ndani yao ni hawataki ufanikiwe kuwazidi. Ni rahisi sana kuwagundua watu wa aina hii. Ukiona mtu ambaye kila unapompa taarifa zako njema anakosa amani, au ni mtu anayependa kukukatisha tamaa kwenye kila jambo lako la maendeleo, tambua huyo hafurahii maendeleo yako na hataki umzidi. Achana na aina hii ya marafiki haraka sana, kwani ukiendelea kuwashikilia watazuia baraka zako nyingi sana. Namba 2. Ubinafsi. Hawa ni wale watu ambao wanapenda kupokea tu kutoka kwako, ila ni wagumu kukusaidia unapokuwa na uhitaji, hata kama wana uwezo huo. Hawa ni wale watu wa changu ni changu na cha kwako ni cha kwetu sote. Kuwa makini sana na watu wa aina hii, kwani siku ukiwa huna cha kuwapa hutawaona tena kwenye maisha yako. Wataondoka na kukuacha peke yako. Mwenyezi Mungu aligawa karama tofauti tofauti kwa kila mtu. Hii ni kwa sababu alitaka tuishi kwa kusaidiana na kutegemeana. Hivyo ukiona umezungukwa na watu ambao wanataka kupokea tu kutoka kwako, ila ni wagumu kutoa, waondoe kwenye maisha yako. Ni bora kuwa peke yako kuliko kuwa na marafiki wa binafsi. Namba 3. Hawana malengo. Wewe ni matokeo ya watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Ukizungukwa na wajinga 5, utakuwa mjinga wa 6. Ukizungukwa na wenye hekima 5, utakuwa mwenye hekima wa 6. Ni ngumu sana kutimiza malengo yako kama umezungukwa na marafiki ambao hawana malengo. Mtu yeyote ambaye hana malengo na hana shauku yeyote ya kufanikiwa au kubadilisha maisha yake, usimfanye kuwa rafiki yako. Marafiki ambao hawana malengo ndio watu wa kwanza kukupinga utakapoanza kuwa na malengo. Wao furaha yao ni kuona wote mnaishi maisha ya kawaida. Hivyo wanapokuona umeanza kujinasua na umeanza kupambania malengo yako, watakuwa watu wa kwanza kukuchukia na watageuka kuwa adui zako. Hivyo epuka kujenga urafiki na watu ambao hawana malengo. Namba 4. Wanapenda kukatisha tamaa. Hawa ni wale marafiki ambao hawajawahi kukupa moyo kwenye jambo lako lolote zuri ulilowashirikisha. Wao kazi yao ni kukukatisha tamaa na kukuambia ni ngumu au hutaweza. Wengine wanafikia hatua ya kukucheka na kukutania ili uone uamuzi uliochukua si sahihi.
Na umekosea sana. Mtu yeyote ambaye kazi yake ni kukukatisha tamaa kwenye kila jambo lako zuri lenye manufaa hafai kuwa rafiki yako. Wanafanya hivyo kwa sababu ya wivu au hawataki uwazidi. Wanatamani wao ndio wangekuwa kwenye hiyo nafasi yako. Achana na marafiki wa aina hii haraka sana ili ufanikiwe na usonge mbele. Ukiendelea kuwashikilia utajikuta huna hatua yoyote unaoipiga kwenye maisha yako. Namba 5, unafiki. Hawa ni wale marafiki ambao wanatangaza madhaifu yako kwa wengine, ila hawakuambii wewe binafsi. Mbele yako wanaonyesha kukubaliana na wewe kwa kila kitu, na hata kama wanafahamu njia unayoendea si sahihi, hawakuambii. Wanakuacha upotee au uharibu, na ukishaharibu wanakwenda kukutangaza kwa wengine. Na wakati mwingine mtu wa aina hii anaweza kukusaidia, na baada ya hapo anakwenda kukutangaza kwamba fulani msimuone tu hivi, ana shida sana yule. Na ndio maana huwa anasema usipende kumwambia kila mtu magumu unayopitia. Jifunze kutatua changamoto zako wewe binafsi, na ikitokea umekwama, omba msaada kwa watu wachache unaowaamini. Jitenge kabisa na watu wanafiki kwenye maisha yako na usiwape taarifa zako za muhimu. Namba 6, wanajaribu kukuzibia riziki. Hii ni aina hatari sana ya marafiki kwa nao. Inapotokea unataka kupata fursa, labda unataka kupewa kazi au kupandishwa cheo, au kuna mfadhili anataka kukufadhili, au unataka kuoa au kuolewa. Aina hii ya marafiki wapo radhi kwenda kukuharibia ili ukose. Watakwenda kutangaza mabaya yako ili usifadhilike. Wapo radhi kufanya chochote kile ili usiipate hiyo fursa. Aina hii ya marafiki wamejaa wivu na hawataki kukuona ukiwa na furaha kwenye maisha yako. Hapa nasema marafiki, ila inaweza ikawa ni ndugu yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Ili upone na watu wa aina hii wasiweze kuzuia fursa zako, usipende kuweka wazi mambo yako. Usimwambie mtu yeyote mambo yako mazuri au mipango yako. Jifunze kunyamaza, watakuja kushuhudia matokeo. Si kila mtu atafurahia mema yako, hivyo kaa kimya na fanya mambo yako kimya kimya. Namba 7, hawana maono sawa na yako. Usifanye urafiki na mtu mwenye maono tofauti na yako na mtazamo tofauti na wako. Mtu yeyote ambaye hamuendani kitabia, kimalengo au kimtazamo, usimfanye kuwa rafiki yako na wala usimweke karibu yako. Ukiwa na urafiki na watu ambao hawana maono sawa na yako, kuna siku watakusaliti na utabaki peke yako bila msaada wowote. Fanya ushirika na watu wenye maono sawa na yako na mtazamo sawa na wako, na mtakuwa pamoja. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.